Naibu Waziri wa Afya Dkt. Godwin Mollel amefanya ziara katika hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo. Lengo ni kujionea utoaji wa huduma za afya katika hospitali hiyo. Akizungumza na viongozi wa hospitali hiyo na baadhi ya watumishi wa idara ya afya mkoa wa Tanga, Dkt. Mollel amesema ni kosa kwa mtumishi wa serikali kumtoa mgonjwa katika hospitali na kumpeleka katika hospitali ya binafsi, na hapa akatoa maelekezo ya waziri wa afya kwa watumishi wote wa wizara hiyo.
Maelekezo ya waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ametembea maeneo mbalimbali kwenye mkoa wa Tanga, lakini alikaja pia akatembea kwenye wilaya ya Tanga ambayo pia yeye ni mbunge, akakutana na matatizo mbalimbali ambayo wananchi wameainisha kwenye hospitali ya mkoa, lakini kwenye maeneo mbalimbali kwenye huduma ya afya. Kwa eneo la huduma kwa wananchi liboreshwe, na waziri wetu alishatoa maelekezo kwetu sisi wote kwamba sasa eneo la huduma lisimamiwe vizuri, na alipokuja kwenye hili eneo akakutana nayo matatizo na akanielekeza nije Tanga hapa, lakini sio tu kuja kwa ajili ya Tanga, akanielekeza nitumie mfano ulioko Tanga, matatizo tuliyoyaona Tanga, kutoa meseji kwa hospitali zote za mikoa, kwa hospitali zote za kanda, kwa hospitali zote za taifa, lakini kwa hospitali zote za vituo vya afya, kwa maana ya sekta ya afya. Rais wetu anataka ule uwekezaji ambao amewekeza kwa maana ya miundombinu, vifaa tiba na kwenye eneo la rasilimali watu, basi impact yake iende kumgusa Mtanzania wa kawaida, na ndio sehemu ambayo anasimamia Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini kwenye eneo la wilaya anasimamia Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Sasa tunataka watumishi wa afya wajue rais wetu anataka Watanzania wapate huduma, na sisi tumepewa hiyo kazi ya kupata huduma. Watanzania wasilalamike kwa sababu tayari rais wao amewekeza, wanatakiwa wapate huduma na asitokee malalamiko yote. Lakini nitoe pia kwa nchi nzima, kwenye hospitali zetu kuna idara kama ya mifupa na idara mbalimbali, kumekuwepo na madaktari ambao wanakuwa na tabia ambazo haziridhishi. Wizara ya Afya, na kuna miiko ya kitaaluma. Ile miiko ya kitaaluma ni lazima yazingatiwe. Hatutegemei daktari wakati wa saa za kazi za serikali yeye akakutwa amemhamisha mgonjwa yuko kwenye hospitali za private wakati ameajiriwa kwenye muda ule wa kazi ambao amesaini kwenye mkataba wake, anakutwa yuko nje ya ofisi yake anafanya kazi sehemu nyingine kwenye private sector. Mheshimiwa Waziri wa Afya amenielekeza kupitia matatizo ambayo tumejifunza kwenye hospitali ya Bombo Tanga, nizungumze na madaktari wote nchini kuanzia levo ya zahanati mpaka levo ya taifa. Haitegemewi kipaumbele cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ubora wa huduma za afya. Maana yake ni kumgusa yule Mtanzania mnyonge. Haitawezekana hivyo kama atapata kuwepo na uadilifu. Na sisi watumishi wa afya tuna maadili na tuna hatutategemea mtumishi yoyote ya afya tuanze kuona anafanya matukio yanayoendana kinyume na viapo vyetu watumishi wa afya, na turudi kwenye viapo vyetu. Kwa hiyo ili swala la uadilifu lisiwe swala la upande mmoja. Swala la uadilifu liwe ni swala la kwamba kila mmoja, sisi ambao tuko kwenye sekta ya umma tulisimamie, tushirikiane kulisimamia, madaktari wetu wasimamie, lakini pia sisi ambao tuko kwenye sekta ya umma tuwajibike, lakini wenzetu ambavyo ni viongozi kwenye sekta binafsi na wao kule kwao wasimamie uadilifu.
James Kaji ni mkuu wa wilaya ya Tanga, naye akaelezea jinsi wanavyopokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu huduma katika hospitali ya Rufaa ya Bombo.
Wakipokea malalamiko na sisi kama serikali kuhusu huduma na malalamiko ya wananchi kuhusu huduma zinazotolewa katika hospitali ya Bombo. Kwa baada ya kufuatilia hilo, alipopata hizo kero, ilibidi kama tunavyoona amemtuma naibu waziri wa afya kwa ajili ya kuja kusikiliza na timu nzima ya wizara, viongozi wakuu wa Wizara ya Afya kwa ajili ya kuja kusikiliza na kufuatilia taarifa hizi na ikiwezekana hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya huduma na malalamiko yanayotolewa na wananchi.
Hadija Jumbe ni mmoja wa wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali ya Rufaa ya Bombo. Naye akamshukuru waziri wa afya kwa huduma anayotoa kwa Watanzania na wakazi wa mkoa wa Tanga na jiji la Tanga kwa ujumla.
Swala la waziri kutuma timu tunaona ni swala zuri kwa sababu linaweza kuibua changamoto zilizokuwepo na kuweza kuzitatua kwa wakati. Namshukuru Waziri wa Afya Ummy Mwalimu.
Pamela Chaula, Tanga TV.